Hello, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza ungalishe kwa ajili ya kuongeza damu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kupata video zetu mbalimbali. Karibu sana, niambie kwenye comment Mwalimu Salanga na kuangalia kutoka wapi, niambie uko mkoa gani, mkoa wote ambao upo niandikie kwenye comment. Pia kama mwanafunzi wangu kwenye darasa langu andika kwenye comment, Mwalimu Salanga nipo darasa fulani. Karibu sana, karibu sana, twende tukafahamu mahitaji gani yanatumika katika kutengeneza ungalishe huu mzuri mtamu, na kazi yake kubwa ni kuongeza damu. Karibu sana, karibu sana. Kitu cha kwanza tunatumia korosho. Tunaanza kuikaanga korosho ili iweze kuiva vizuri. Kaanga vizuri korosho. Pia nina dehydrator kama hii hapa ambayo unaiona hapa, nilikausha mchicha na ukakauka hivyo. Umeona? Ulikauka hivyo. Kwa hiyo na uandaa mchicha wangu umeshakauka, ulikuwa mbichi kabisa huu, nimeweka kwenye dehydrator umekauka kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapa, kitu chingine ni ufuta. Ufuta ni chanzo cha mafuta na una madini kama iron, zinc na calcium, huongeza uzito na hutoa nguvu. Korosho kwa ajili ya protini na mafuta hujenga, kazi yake kusaidia kujenga mwili. Hapa nina mahitaji yangu hapo, kuna ulezi, kuna unga wa ubuyu. Umeona? Kumeona kuna ulezi, unga wa ubuyu kama hivyo, mtama mwekundu. Umeona unga wa ubuyu, nimeweka beetroot, nimeweka mchicha, kuna ufuta, umeona, na kuna karanga. Haya ndio mahitaji yangu ambayo mimi nitayatumia katika kutengeneza lishe hii ya kuongeza damu. Beetroot ina kazi gani? Beetroot kazi yake kubwa uzalishaji wa damu, red blood cell, husafisha damu, huboresha mzunguko wa damu mwilini na pia inatoa rangi asili ya lishe. Pia korosho tumeshasema, mchicha una madini wa iron, una folic acid kwa ajili ya damu. Umeona, baada ya hapa nabadilisha chombo na kwenda kuweka chombo kingine. Nitakuwa nakutajia moja moja, kila moja na kazi yake. Umeona? Hapa umeona nimeweka unga wa ubuyu. Ubuyu nimeuchekecha safi na unga huu. Unga huu unafaa kwa watoto wa miezi 6 kuendelea, wajawazito, wanawake hasa walioko kwenye hedhi, watu wenye upungufu wa damu, anemia, wazee, watu umeona, na watu wa kawaida wanaweza kaitumia hii. Umeona? Kwa hiyo na watu wanaotaka kuongezeka uzito wanaweza wakatumia hii. Umeona, baada ya hapa nimeweka kwenye mashine kama hivyo unavyoona hapa, nafunga vizuri. Mashine yangu ni ya kilo 3. Nafunga vizuri ili niweze kusaga vizuri kabisa. Ubuyu tunafahamu una wingi sana wa vitamini C. Umeona? Ubuyu una kiasi kikubwa cha vitamini C. Kwa hiyo unasaidia mwili kufyonza ani vizuri. Umeona? Kwa hiyo ubuyu una kiasi kikubwa cha vitamini C. Hapa nasaga kama hivyo unaona, nainamisha upande huu napeleka upande huu ili iweze kuchanganyika vizuri. Nadhani vitamini C tunafahamu husaidia kuongeza damu, husaidia kuongeza kinga, husaidia kupona vidonda kwa haraka, hulinda mwili, antioxidant. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapa tunasaga kama hivyo unavyoona hapa ili mchanganyiko wetu uweze kusagika vizuri vizuri sana. Umeona? Hii mashine kama hivyo inasaga vizuri sana. Ndani ya dakika 2-3 inasaga vizuri, na unaweza kaongeza tena moja hivyo. Baada ya muda unakuwa unainamisha hivyo mbele nyuma hivyo ili iweze kuchanganyika vizuri kabisa. Unaona hapo kinachofanyika hivyo. Kwa hiyo hivyo ndio namna ambavyo inafanyika. Sila yetu inasema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Take the common things and make it special.
Kwa hiyo tunachukua ungalishe wa kitu cha kawaida na kuufanya kwenye ungalishe wa kuongeza damu kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Pia katika kama umeiona video ya ungalishe, ziko ungalishe nyingi, tutaangalia pia ungalishe kwa ajili ya wagonjwa wa kisukari. Karibu sana, karibu sana kujifunza kwetu. Hapa nafungua mashine kama hivyo, tayari imeshasaga vizuri kabisa na ifungua kama hivyo unavyoona hapa. Moja ya swali ambalo najiuliza, nikishafungua hapa kitu gani ambacho natakiwa nikifanye? Hapa utauacha unga wako upoe, kisha utauchekecha yale mabaki, nitarudia tena kuyasaga. Na kuna baadhi ya mashine huwa wanarudia kusaga mara mbili kama utasaga mashineni. Sio lazima uwe na mashine hii, unaweza ukapeleka mashine sehemu ambazo wanasaga ungalishe na ukasaga ungalishe wako vizuri kabisa. Kwa hiyo ungalishe wangu kama hivyo unavyoona, fantastic, mzuri, una rangi fulani hivi kama ile ya kuongeza damu kabisa, ile ya beetroot ile. Unaona kama hivyo unavyoona hapa. Baada ya hapa utautoa ili uweze kumalizia ule mchanganyiko mwingine. Utautoa vizuri kabisa hapa ili uweze kumalizia ule mchanganyiko mwingine kama hivyo unavyoona hapo. Unga umetoka vizuri kabisa kama hivyo unavyoona hapo, uko safi kabisa. Utatia kwenye chombo kama hichi hapo unavyoona hapa, nitaanza kuweka kama hivyo unavyoona hapo. Unaona, natia humu, natoa unga wote safi kabisa. Pia Mwalimu Saranga ana madarasa ya aina mbalimbali, ana darasa sabuni za mche, sabuni za magadi, sabuni za tiba, ana darasa la bidhaa za nywele, ana darasa la bidhaa za ngozi, ana darasa la ungalishe, usindikaji wa pilipili, tomato ngazi ya kiwanda, usindikaji wa viungo vya aina mbalimbali. Karibu sana kujifunza kwa Mwalimu Saranga, utajifunza vitu vingi sana vinavyohusu ujasiriamali. Hapa nakwenda kusaga ule mchanganyiko B, ule mchanganyiko wa pili ambao umebaki. Ukishasaga hii utakuwa unachanganya vizuri ili uweze kuchanganyika, maana yake inawezekana upande mmoja ukazidi hiki afu wa pili ukazidi hichi. Kwa hiyo changanya vizuri ili uweze kuchanganyika vizuri kabisa. Unaona hapa kama hivyo, nafunga vizuri kabisa mchanganyiko wako hapa ili uweze kusaga na uweze kutokea vizuri kabisa kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hiyo hapo utasaga hivyo safi kabisa ili uweze kupata unga mzuri na ambao utavutia zaidi. Na pia tuna kitabu chetu ambacho kinaitwa Ujasiriamali wa Kileo, ni hard copy. Hichi kitabu utakipata popote pale. Hadi leo zaidi ya kopi 60 zimeshauzwa na hichi kitabu. Kwa hiyo jitahidi sana ujipatie hichi kitabu, kitakusaidia sana. Kina peji 572 na pia kina masomo zaidi ya 100. Karibu sana. Sasa baada ya hapa nimemaliza kusaga, nilichekecha unga wangu. Baada ya kuchekecha unga wangu kama huo unavyoona, nina vifungashio vyangu hivi. Hivi vifungashio kwa ajili ya peanut, ila leo nitapakia huu unga ili uone, na vistika vyangu hivyo nadhani hivyo. Kwa hiyo nitapaki unga nusu nusu. Nadhani umekiona kitabu kile kule, kile ndio kitabu cha ujasiriamali ambao linaitwa Ujasiriamali wa Kileo. Wewe ukinitafuta WhatsApp niambie nahitaji kitabu cha ujasiriamali wa kileo. Na pia kama unataka kujifunza na magrupu yetu ya WhatsApp, nitafute WhatsApp niambie mwalimu nataka kujiunga na darasa la kitu fulani, mimi nitakupa mwongozo. Au unaweza kaomba tu mwalimu naomba mwongozo wa madarasa, mimi nitakupa mwongozo wa madarasa yote, alafu kisha utachagua darasa ambalo wewe unalipenda. Baada ya hapa napima hivyo unga vizuri kabisa ili niweze kupaki kila kifungashio hapa ni paki. Naweka gramu 500 ambayo ni nusu. Umeona? Baada ya hapo naendelea kutia vifungashio vingine kama hivyo unavyoona hapo.
Baada ya hapa nina lebo zangu ambazo zilidesainiwa kama hizo unavyoziona hapo, na wewe kama utazihitaji, sisi ukijiunga na madarasa yetu tutakuunganisha na watu ambao wana design lebo na utaziprint na utazitumia na zikata na kuangalia aina gani ya lebo, maana hapo zipo za aina mbalimbali: tamtam lishe, lishe kwa ajili ya watoto, umeona, lishe tamu, lishe kwa ajili ya kuongeza damu, lishe organic, lishe ya asili, zote ziko hapo. Kwa hiyo utaangalia lishe karatasi gani ambayo inaenda kwenye lishe gani. Umeona kitabu chetu ni kama hichi hapa, Ujasiriamali wa Kileo, kina peji 572, kimeandikwa na Fasadi Mohamed Saranga, bonge la kitabu. Kwa hiyo hapa naenda kukatakata hizo, umeona, ili uweze kuona hii tamtamu lishe. Na mimi lishe ambayo naenda kutumia ni ile blood lishe, ni lishe kwa ajili ya kuongeza damu. Karibu sana, karibu sana. Usisahau kusubscribe, weka kwenye comment niambie Mwalimu Saranga na kuangalia kutoka sehemu fulani. Pia unaweza kuniambia Mwalimu Saranga, mimi ni mwanafunzi wako darasa fulani. Hivyo, kwa hiyo weka alama ya moto, hebu tupambane kuweka alama ya moto hapo, weka alama yoyote ambayo unajisikia, comment hapo, mimi nitakujibu. Karibu sana, karibu sana. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. YouTube napatikana kwa SUNRISE TZ au Mwalimu Saranga. Instagram napatikana kwa Mwalimu Saranga na Facebook napatikana kwa Fasadi Saranga wa Sunrise au Mwalimu Saranga. Zote peji unaweza ukanipata. Huo ndo ungalishe wetu, tumeshaweka lebo, umekamilika. Karibu sana, nikutakie siku njema, nikuage kwa herufi kubwa. Bye.